Na neno kutoka kwa watoto
We're going to welcome the children.
ni dakika 3,
We're going to give them 3 minutes for the speech.
na baadaye Pastor Malekesa naye utajiandaa dakika 3.
After that, Pastor Malekesa gets prepared for 3 minutes.
Tuheshimu muda.
Respect the time, please.
Haya, karibu.
You are welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimesimama hapa kwa huzuni kubwa kwa kuachwa na mzee wetu.
I'm standing here heartbroken to be left by our parents.
Kabla yote nianze kuintroduce, mimi naitwa kwa majina ya Msambia Sikasabwa.
First of all, let me introduce myself. My name is Msambia Sikasabwa.
Ni mtoto wa tano katika familia ya mzee aliyetuacha pamoja na mama yetu Lucia ambaye tuko naye hapa.
I'm a fifth kid of our father who just go away and our mother here.
Hapa Marekani tumekuja watoto watatu na wazazi wetu wawili ambaye sasa hivi tumebaki na mmoja.
Here in America, we just come 3 kids or three children with our father and our mother. That's our father already go away.
Nitaongea maneno machache sana kwa niaba ya watoto katika familia yetu iliyoachwa.
I have a few things to say as a kid of our father who just left us and our mother we here.
Ni huzuni kubwa kuachwa na mzazi kwa sababu ni mambo mengi ambayo tumeyapoteza.
It is very, very sad to be left as with one parent as a father,
Kwa sababu mzee wetu alikuwa ni mshauri mkubwa sana katika familia yetu.
because our father was a great, great advisor in our family.
Alikuwa ni mtu ambaye ni mfano wa kuigwa sana.
He was an example people to follow.
Alikuwa ni mtu wa cheko saa zote, ni mtu wa furaha saa zote.
He was happy all the time. He was laughing all the time.
Alikuwa akitoa ushauri mara kwa mara pale anapoona kunahitajika ushauri.
He was giving advice where there is a time, where there is need of advice.
Na alikuwa ni mtu anayetaka sana kuweka watu kuwa pamoja.
He was someone who liked to put people together.
Nikikumbuka vizuri, hata tulipoingia hapa ndani mwetu ilikuwa ni community yetu ya Wabondo hapa Chicago imeanzia nyumbani kwetu akiwa kama mshauri mkuu.
I remember when we came here, the community of Babondo started in our house, and he's the one who started that group.
Na hivyo aliitwa mzee mshauri wa Wabondo Chicago.
And he was named as an advisor in Babondo community.
Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu amekaa katika magonjwa ya muda mrefu, hakuendeleza huduma hiyo kwa sababu ya udhaifu wa mwili.
Because he became sick, he couldn't continue to do that work as an advisor in Babondo community.
Basi niendelee kusema baadhi ya mambo ambayo tumerithi kutoka kwa mzee wetu.
Let me say some few things which we copy from him.
Tumerithi mbegu ya utumishi kutoka kwa mzee wetu.
We just copy the seed of servants.
Tumekuwa sana Na discussion naye kwa ajili ya maneno ya Mungu, namna gani unaweza kusimama katika mapenzi ya Mungu na kusaidia na wengine ili kwamba walio wengi wasikose ufalme wa Mungu.
We had a lot of discussions about the will of God, how we can help other people so that they can reach the kingdom of God.
Tumekuwa tukifanya maibada kila jioni, familia wote tukiwa pamoja, kukusanyisha kufanya maibada. Kwa hiyo ametuzoeza sana maisha ya kiutumishi, nasi tukarithi mbegu hiyo.
He taught us the life of servants. We had a lot of family worshiping every evening. We had a family worship, and we did that every day.
Kwa hiyo ni huzuni kubwa kupoteza mzazi kama huyu ambaye ni msaada mkubwa sana katika maisha yetu.
It is very, very sad to lose a parent like this who was our helper in our family.
Miaka kadhaa huko nyuma kuna unabii uliotoka kwa ajili ya kifo chake.
A few years ago, there's some prophecy which came about his death.
Mungu alipitia watu mbalimbali, hata katika mzao wetu dada yetu Kabwe, Mungu alimpitia akampa ujumbe kusema kwamba
Lord Jesus just gave the message about his death through our sister.
Mungu alisema kwamba baba Sikasabwa ataenda Ulaya. Hatukujua kama ni Marekani au Australia au wapi, lakini hatakawia sana huko kwa sababu anataka amchukue mtu wake, saa yake inakaribia ya kuchukua mtu wake.
And that prophecy was like, I know our father will go in United States, I don't know which year, but when he's going to reach in America, he will not live too long.
Na hivyo tu, wakati wote wa magonjwa kuna neno la mwisho ambalo alisema, akasema kwamba mimi nitatoweka saa ya Mungu kwa sababu nimeitwa na Mungu.
And during that time of sickness, at the last time, he just said, I'm going to pass away by the time of God.
Na hivyo saa ya Mungu ilipofika, tumepata taarifa na nikajaribu kutuliza familia yetu kusema saa ya Mungu ambaye baba alikuwa akisema imewadia.
And I was trying to cool down our family because the time of God has arrived, and that time our parents passed away.
Ayubu 14:1 Biblia inasema ya kwamba
At Job 12:1, the Bible says,
kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi,
each human being who was born with a human, his day on this earth is very, very short.
nayo yamejaa taabu.
And it's a life of sorrow.
Hatuna choice yoyote, tulitaka tuendelee kuishi na mzee wetu,
Would like to continue to live with our parents,
lakini saa ya Mungu kumuita imefika,
but the time of God to call him has arrived.
na tuna tumaini kubwa kwamba tutakwenda kuonana huko wanakoenda na sisi tutaenda.
And we believe that we're going to see him where he's going.
Na ninapowaona hapa na furaha kubwa sana, ninaona kaka zangu wa ndani, naona dada zangu, baba zangu, wadogo zangu ninapowaona hapa kwa kusupport kufanya tukio hili.
And I'm standing here with joy because I see my brothers, my sisters, as you come to support us during this hard time.
Kwa hiyo sina la kuwapa. Mungu awasaidie sana kwa kujitolea kwenu. Nawapenda sana na nashukuru kwa sababu na nyinyi mnatupenda sana.
I don't have anything to give you. One thing, I just love you, and I love the way you did because you come to do this work today.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Let our God bless you.
Okay, karibu